Education is now becoming the single most important skill for young people in the entire world.
Utaongeza mwangani. Sasa kama ni media na watoto ongeza mwanga utawasumbua kwenye graphic design.
Not just Africa, not just anywhere, the entire world.
Maana kwenye graphic
Because as changes are coming about at all levels of society, not just in the media.
utakuwa makini. Sababu.
And by the way, we do need some media education now, because there are certain people elected in parts of this world who have distinguished a whole new category called fake news. When I was your age, when I was a kid like you in the secondary school, I didn't know what fake news was. I believed everything which the media presented. So there's a case for some recognition and education through communications about what is real and what isn't real. However, to get back to I think the central point about education, in a world which is changing, which is being roboticized, and which a lot of ordinary factory jobs, as we call them, are going, education is now become a focus to provide you with the type of range of skills to be able to work in a technology driven economy and indeed a technology driven society. So what has that got to do with the African Digital Schools Initiative? We would say a lot, because it's the incorporation of technology in your subjects, in your STEM subjects, which will help to provide a wide range of 21st century skills about innovation and about creativity. And we just had a bit of entertainment here, which was the essence of communications. Mind you, I didn't know what they were saying exactly, but I could guess quite a lot. But for sure, it was a piece of drama, and a very important piece of drama. And there was a design behind it. So the whole world of art is now coming into technology, because design is a critical feature. And this will become part of the innovation element of the program. Why did we pick Tanzania? We have a long and loving relationship with Tanzania for many, many years, actually. And we worked with, somebody mentioned Tanzania Beyond Tomorrow. We had some work on that policy and on other previous policies and a TVET strategy. So we've been working with the Ministry of Education very creatively, very successfully, and very effectively for about 8 or 9 years at this point. So we were very happy to get the collaboration and cooperation of the Ministry for Education about this project. In actual fact, quite some time ago, I spoke to Dr. Leonard Akwilapo about this at a conference for ICT and education ministries. And it sounds like a long time ago now, but obviously we were encouraged with our discussions in this area, and it was clear to me that Tanzania would have been happy to be involved with us. So we're here, and we're in 40 secondary schools. By the way, let me also say that while the international focus is on primary, rightly so, and where literacy and numeracy are critical skills that will take you and to succeed in secondary education through the development of this initiative, we hope that all the students will leave with a better rounded view of where their future lies. I'd like to welcome and thank the 40 heads and the teachers from the 40 schools who are with us and who are going to collaborate with us on this project. It's a very important project to us, and actually we're working hand in hand with the Ministry of Education, Science and Technology on its rollout, on its implementation, and on the lessons that we achieve. This is phase one of a project. This is not a pilot project which fades away after 2 or 3 years. This is an initiative that we want to take root and that which we want to expand and see developed and honed as we go through the project. It's going to cost us almost, it's an investment of almost $2 million in Tanzania in this project. It will involve, in the science and maths area, it will involve 20,000 students and 400 teachers. And actually, since a definition of ADSI, of the African Digital Schools Initiative, is it's a schools initiative, not just exclusively science and maths and English and technology. It's across the board. So we want to help these schools to become digital schools of distinction on a phased basis over 4 years, so that once they stay with us and collaborate with us, we will provide all the helps and the supports And the advice and the guidance to make these schools transform into digital schools of distinction, which will be a status, and it will be awarded at every phase. And you will hopefully look forward, you will be receiving a plaque today, which is the initiation for that development. But we want to see you in 4 years' time receiving a wall plaque of significance, which says, the name of the school is a digital school of distinction. And what that really means on the ground is that it has a very futuristic strategy for education and how technology can enhance education. It will have a strategy for the professional development of its teachers on an ongoing way. And right at that point, the teachers will have been through 4 years of ICT-based professional development, turning them into professionals with a sense of professionalism, which themselves will believe, but also the community and the community of parents, etc., will believe. We honestly believe that it's a status that these 40 schools will benefit significantly from, and it will demand a little bit of hard work as we go through the project. I think I would say to the students who are here today that this is an opportunity, and I think that you need to know that both your principals and your teachers are going to invest a lot of time to be the best purveyor of knowledge and learning in your school so that you achieve and that your learning level will be of a very high status when you leave your schools.
I want to submit our appreciations to GESCI and the ADSI for all that you are supporting us in bringing ICT in education. As Rasi has said previously, there have been some initiatives previously, you know about TBT and others which have been going on for a while. But as he has put it very clearly, we want this one to be sustainable, to continue, to be there, and to help our students, our present students, but also future students. Kwa hiyo tunataka swala hili sasa liwe endelevu, lisiishie hapa kwenye pilot. We wouldn't like to see this only in the pilot phase. We want to see it also in the rollout phase so that more and more students will benefit. Mtihani wenu ni kuhakikisha kuwa mpango huu sio tu unazinduliwa hapa Kibaha Sekondari leo, lakini unakuwa endelevu na unaendelea miaka na miaka ili kufikia wanufaika wengi zaidi, sio tu katika mikoa hii miwili ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro, lakini ikiwezekana experience tutakayoipata katika hii pilot study ituwezeshe vile vile kufika katika mikoa mingine. Na sisi wa kule Newala, kule Tandahimba, kule Mbozi, kule Kinampanda, wote tunahitaji kupata taaluma kama hii katika elimu. Kwa hiyo niwape changamoto kwamba sasa tujitahidi kama nchi tuhakikishe kwamba tunafikisha stadi hizi katika ngazi zote za elimu ili wanufaika wawe wengi zaidi. Hakikisheni kuwa mpango huu unafanikiwa kwa kushirikisha wadau wote tulionao katika sekta ya elimu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninaamini mtakubaliana nami kwamba TEHAMA ni moja kati ya nyenzo muhimu katika ulimwengu wa mawasiliano, ulimwengu wa leo. Na bila kusita naweza kusema kuwa kwa sasa ndiyo njia kuu kabisa ya mawasiliano. Wizara yetu inatambua hilo na siku zote itakuwa tayari kuunga mkono mpango wowote ambao utahusisha uboreshaji wa ufundishaji na ujifunzaji kwa kutumia TEHAMA. Wito wangu sasa ni kwa kuwataka wote wenye miradi au mipango kama hii nchi nzima kuwasiliana na wizara kwa lengo la usajili na uratibu. Tunatambua mikoa ya Arusha kule Manyara kuna watu wanafanya initiatives mbalimbali ya kusaidia kufundisha shuleni kwa kutumia TEHAMA. Sasa sisi tunataka tuzitambue hizo, tuzifahamu, tuweze kuratibu na kuhakikisha kwamba zinatekelezwa kwa kufuata matarajio na malengo yetu kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na kwa mradi huu tunatambua kwamba unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya wizara zetu mbili, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na ile ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, pamoja na shirika hili maarufu la Global E-Schools and Communities Initiative, yani GESCI. Na unalenga kuzijengea uwezo shule 40 za sekondari Ili kuweza kutumia TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Na tumeambiwa hapa na mratibu kwamba kuna mambo atayazingatia kuhakikisha kwamba shule nzima kuanzia wanafunzi mpaka walimu wote wanapewa taaluma na stadi stahiki kuhakikisha kwamba wanatumia TEHAMA effectively. Sio unatumia TEHAMA, unatumia kompyuta kuandika tu barua kama wale wenzangu kuandika tu barua na kuprint umemaliza. Kompyuta zinafanya kazi kubwa zaidi ya hayo. Zina mawasiliano, zinakufundishia, zinakuweka kule material na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba kutakuwa na mpango huo ambao shule nzima itaingia katika mfumo wa namna hiyo. Walimu na wanafunzi watapewa mafunzo kuhakikisha kwamba wanatumia TEHAMA vizuri. Arrange by columns UX. Unampata wa kwanza mpaka wa mwisho kwa sekunde tu. Sasa sisi tulianzia mbali, nyinyi mna bahati. Sisi tulianzia mbali, ilikuwa unakaa siku nzima unakuta kuna mtu ulimruka, unamrudisha, unaendelea, unabadilisha. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi maisha yanazidi kuwa mepesi kwa kutumia TEHAMA. Na aliposema kwamba shule inakuwa ya kitehama ni pamoja na mambo kama hayo. Sio tu kufundisha, lakini hata administration. Ni matarajio yangu kwamba kwa kupitia mradi huu tutaona ufaulu wa masomo ambayo yako katika mradi huu. Niliambiwa kwamba ni masomo ya sayansi, Kiingereza na hisabati. Ninaamini kwamba sasa tutaona kwamba ufaulu unakuwa mkubwa katika masomo haya. Liwe ni lengo lenu kuona kwamba shule za sekondari zitakazoshiriki katika mradi huu ziwe ni mfano katika kuonyesha manufaa ya kutumia TEHAMA ili kuboresha ufundishaji na ujifunzaji kwa ajili ya kuinua ubora wa elimu hapa nchini. Baada ya mwaka tutafanya tathmini, tuangalie sasa hawa walikuwa na huu mradi. Je, kuna tofauti kati yao na shule nyingine? Dira yetu ya taifa chini ya serikali ya awamu ya tano ni kuifanya nchi yetu ya Tanzania kuwa ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, na mkazo mkubwa umewekwa katika uzalishaji kupitia viwanda. Ni matumaini yangu sasa katika utekelezaji wa mradi huu wanafunzi watanufaika vya kutosha kabisa, kwa sababu huko mnakokwenda viwandani huko mambo ya TEHAMA ndio ambako yameshamiri. Kwa hiyo naamini wanafunzi pia watapata stadi stahiki ambazo zitawawezesha kutekeleza majukumu yetu na malengo yetu ya kuifanya nchi yetu kuwa ya viwanda na ya uchumi wa kati kufikia mwaka 2025. Jukumu la wizara yetu katika kufikia azma hii ni kuandaa wataalamu ambao watahudumia katika viwanda hivi. Tuna jukumu hili zito la kuandaa vijana wawe mahiri, ujuzi, weledi na maarifa ya kutosha watakaotekeleza kazi zao kwa umakini na kwa weledi wa hali ya juu, lengo likiwa ni kuongeza tija katika kufikia lengo letu hili la maendeleo. Kwa hiyo umuhimu wa matumizi ya TEHAMA katika kufikia malengo ya utoaji wa elimu bora yako sasa wazi kabisa kwenu nyote. Kwa dunia nzima kwa sasa mwelekeo ni kutoa elimu kutumia teknolojia ya kisasa ambayo ni TEHAMA. Na hapa nchini suala hili limewekwa wazi katika sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, lakini vile vile katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 tunapewa maelekezo kwamba tuhakikishe tunatumia TEHAMA katika kufundisha katika shule zetu kwa ngazi zote. Lakini vile vile pia linasisitiza katika mipango na miongozo mbalimbali ambayo tunayo katika wizara kwamba sasa tutumie TEHAMA katika kuboresha ufundishaji wetu.
Shule ya Sekondari Hassanali Lugoba, jiandae. Shule ya Sekondari Lugoba. Mandera Girls jiandae. Shule ya Sekondari Lugoba.
Tayari.
Shule ya Sekondari Mandera Girls.
Miono wajiandae. Na Chalinze.
Asante. Shule ya Sekondari Miono. Chalinze jiandae. Shule ya Sekondari Chalinze. Kikaro Usawa.